Family ya Sifuna tibise papa Father wimelele kamasikakano nenye mwezi tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amen.
Mimi nimefika hapa kwa niaba yangu na familia yangu kuleta rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki ambaye wamepoteza mzee huyu ambaye amelala hapa. Mimi vile mnajua hawa viongozi wote, Jack Sifuna sababu ni kidogo, lakini huyo mnyinyi mimi ni mjomba yake, so maisha inakuwa namna hiyo. So nimekuja hapa kuwa so nonenywe murume kutibya papa mayuma kutibya omusakhulu. Siasa inategemea mahali mtu anaenda. Kama unaenda Nairobi, unapanda tu shuttle hapa unaenda Nairobi. Kama unaenda Amerika, unatafuta ndege. Kama unaenda karibu hapa mashambani, unapanda bodaboda. So where you go is the one that determines the means that you use. Na hii fikira yote ya hawa viongozi wote, Mungu ndiye ameweka kwa kichwa yao kwa sababu ya nyinyi watu wa Mungu. What Sifuna is doing is doing what is doing because God has a purpose for what Sifuna wants to achieve for the purpose of his people. What Jack Wamboka is doing, what Majimbo is doing, what I am doing, at the end of the day, we all intend to benefit the people. Na tumekuwa na utofauti ya siasa hapa Bungoma, tofauti na mirengo. When I was growing up, Omunyinyi huyu na Wamalwa walikuwa kwa Ford Kenya, sisi tulikuwa vijana wao ya kurusha mawe ya mawe. Tukafika pahali siasa ikabadilika, ambia watu ya Bungoma, sisi viongozi wote wa rika, mnajua zamani niliuliza kwa nini, why what will matter is the end justifies the means. Kwa hivyo mimi nimekuja tu hapa kusema pole, na ndio muone mimi ni kitu ambayo anatafuta ama namna gani kati ya Bungoma. So mimi sitaki kuongea kupita hapa, mimi naelekea mkutano yangu huko Bumula kwa Jack Wamboka huyu. Nimesema lazima nipite hapa nisalimie hii mazishi na munione, muone hata kama kilo yangu haitoshei kama ya kurukuru, niko na akili ya kukarabati maendeleo na kupeleka watu ya Bungoma mbele. Kwa hiyo mengi ni machache, Mungu awasaidie. Wacha nipatie mama mjane shilingi 40,000 atatumia na ile ingine kuhakikisha kwamba mzee huyu anakuwa vizuri. Lakini Father, mimi nakuomba kwa heshima, nyinyi ndio mnaongea na Mwenyezi Mungu kwa niaba yetu. Mkienda kuomba mbele ya Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu awache kuchukua watu wazuri kama Sifuna huyu. Kama nafasi inapatikana mbinguni, tuko na watu wengi hapa ambao wanaumiza wananchi. Tuko na watu wengine ambao wanapiga mikumba. Hata kama ni kuchukua wawili wawili asubuhi, tutalia, lakini tunasema hawa walikuwa wamenisumbua. Malija akawera moja kabiko.